Watu ndizi.
Ati sasa mimi sasa nikienda Uganda.
Ni vile na mimi nilisikia huku kwenu Wakamba wanakula watu.
Nani?
Muulize huyo Monica, si mumeona namba yake?
Nataka kujua Monica ni nani saa hii.
Si mumeona sasa? Kama mnataka kweli mumpigie simu mumuulize.
Saa hii.
Mimi simjui.
Shika huyu mtoto, umpeleke kwa Monica.
Mimi simjui.
Shika mtoto haraka, shika huyu mtoto umpeleke.
Mimi simjui, shika mtoto. Mimi simjui.
Ona hadi nywele venye inakaa.
Saro nikimwambia nimsuke nywele ananitukana sijui nini na nini na nini, hataki.
Namtukana nini?
Nikimshika na unaniumiza ba.
Endelea bwana.
Hivyo venye una react.
Mimi naweza gonga hata hizi makamera zenu hapa.
Ah bro, achana na kamera. Maka wewe bro, achana na kamera. Oh, hello. Maka una rekodi mtu anakojoa. Mzumu watu waone anakojoa before. Zoom huyo anakojoa. Unakojoa aje kwa msitu na kamera iko area? Huyo tunamzoom before to deal na kapo. Kapo imefika, lakini tunataka tuangalie kikochozi ni nani. Atapita tu karibu na kamera tutamwona, but before that let me deal with the participants. Participants, these are the people that we want to participate with them. Mimi sina haja na wale wakochozi walevi. Sasa ni jambo ndugu.
Mambo gani?
Natembea tembea maeneo. Kwa majina naitwa Kitoko. Natembea kwa street nikitafuta subscribers. At the same time na zawadi watu kwa njia moja na nyingine, as long as bora nijue watu ni akina nani. So niko na katimu kangu kako pale. Msidhani kama tunapima barabara. Wengine walisema ni kama mnapima barabara.
Okay.
Tunafanyanga content za YouTube, alafu tuna zawadi watu. Unajua sasa mambo yamekuwa mengi. Tunauliza maswala kidogo ya ndoa, watu wanaishi aje. Then from there tunawazawadi. So sijajua labda okay, tunasemanga saiza as a brand hatujakuwa na nacheka kidogo sababu ya hawa.
Zawadi kama nini? Na hao pia mtawapatia zawadi.
Hawa sasa hatuwezi wapea zawadi.
Hao wanahitaji zawadi pia.
Eh, zawadi kadogo tu. Umeona?
Hawa siwezi wapea zawadi. Sasa tunasemanga
Mtoto alikuwa mgonjwa ndio tumekuwa hosi. Sijui kama zawadi iko karibu.
Okay.
Ako tu na fever hivi.
Ah, zawadi tuko nayo, hatupeanangi zawadi before tuongee kuhusu mtoto. Naweza wapea kitu kidogo. At least nyinyi wenyewe mnaweza nunua ka kitu kenye mna kama kasapa ama kalunch.
Okay.
So labda tena mmesema mtoto amekuwa mgonjwa.
Ako na 3 months.
Sambai hata hata kitu kadogo kule. Hata kama ndawapea dhao ama dhao mbili. So unaona itasimamia mahali.
Eh.
So nyinyi ni bibi na bwana.
Eh.
Mmedate kwa muda upi?
4 years.
4 years.
4 years kweli?
Ngapi?
Ni kama 4 years kwa sababu kuna mwaka mmoja hivi. Yeah, ni 4 years.
Bro, wewe ni wa wapi?
Mimi? Mimi nimelelewa huku Kenya lakini mimi nimezaliwa Uganda.
Wewe ni Muganda? Wewe bale.
Kale sebo, je bariko sebo.
Gare se cheo.
Ugamba ki?
Wengine wanaulizanga mkwano inakujaje?
Mkwano. Mkwano inamaanisha rafiki yangu.
Wa mkwano rafiki yangu. So wewe bale.
Kale sebo.
Kale sebo. Ndakuwa nimesema nini?
Je bareko kale sebo. Na kama unasema habari yako mzuri.
Oh, webale ni habari yako.
Jebare, webare ni asante.
Jebare, jebare. Asa,
Jebare habari yako.
Mwingine akaimba akasema sina valuvalu.
Sina varuvaru, hana kimbelembele, hana kiherehere, hana mbio, hana moto.
Valuvalu. So bro, niko na kamera iko pale. Tunaweza pika story kidogo?
Hamna shida kama haitachukua muda sana.
Hamna shida. Hatutachukua muda. Umetoka hospitali?
Eh, tumetoka kupeleka huyu pale hosi.
Tusalimie kamera kwanza ndo tuone. Tusalimie kamera hivi. Ndo tuone mambo iko namna. Tumeisalimia? Turudi hapa sasa. Ndo tupige story kidogo tuone mambo iko namna gani. Ndugu yangu, umekaa Kenya miaka ngapi? Acha niwapee sasa ujumbe sasa. Umekaa Kenya muda upi sasa?
Actually ni kama miaka 6 hapo hivi.
How is Kenya?
6.
Sasa mtu anakuambia describe Kenya. What is Kenya?
Kenya.
Kenya is Kenya. What is Kenya?
Mara kwanza kuja Kenya haikuwa rahisi, lakini saa iko sawa kwa sababu niko na family.
Uko na family. Wasichana wa Kenya wasumbufu.
Wasumbufu lakini unajua ni unang'ang'ana tu.
So how can you rate Kenyan ladies to Ugandan ladies? Eh? How can you rate that? Out of 10, unawapea percentage ngapi?
Mimi nitapea percentage bibi yangu tu ninayejua kwa sababu au wengine siwajui.
Bro, sasa nasikia nyinyi Uganda mmezoea kusalimiwa mkifanyiwa hivi.
Sasa nimemfunza, najua kidogo kidogo.
Sisi wa Kenya anakusalimianga aje huyu?
Huyu akileta chakula atakumbuka kwanza lazima apige magoti kidogo.
Wewe pia umejua kupiga magoti?
Eh, amenifundisha.
Umekuwa Uganda?
Eh.
Ah,
Na nafurahia sana kunini venye ananifundisha.
umeenda Uganda?
Eh, nimeenda kutembea huko ni kuzuri.
Ukakula
Huko kula matoke.
Mother-in-law ananitreat vizuri.
Umefika Uganda?
Eh.
Nikuulize kasiri kadogo lakini usiambie mtu. Nasikia Uganda wanakula watu.
Ah, hiyo ni uongo. Hizo ni believers za watu. Ni kuzuri.
Bro, kuna mtu alisema Uganda wanakula watu. Okay, we know hapo nyuma tulikuwa tuna believe that Uganda wanakulia watu ndizi. Ni ukweli ama ni uongo? Sikuuliza.
Wanakulia watu ndizi.
Ati sasa mimi sasa nikienda Uganda.
Ni vile na mimi nilisikia huku kwenu Wakamba wanakula watu, lakini sijaona.
Pia ulisikia Wakamba wanakula watu.
Wanakula watu, lakini sijawahi ona.
Mimi nilikuwa nasikia ati Abakisu from Uganda they eat people using matoke. Ati ukienda huko kwanza ukiwa na mafuta mafuta hivi wanakuchemsha vizuri, wanatoa supu kwanza, wanakunywa supu, alafu wakimaliza kukunywa supu steak wanakatakata kidogo hapo, wewe unakuliwa ndizi.
Hizo ni stori za watu bana. Kwa sababu mimi sijawahi, sijaona. Mimi ni Mwestern kwa Wachiga Kabare. So Wagisu wako
Mwisho wa Uganda, mwisho huko.
Kwa boda ya Kongo, Rwanda. Ah, Sijawahi sikia.
Lakini hawakuli watu.
Kama mi nimekaa huko but sijaisikia kitu kaa hiyo.
Ama ulikuliwa na ujui.
Ah, ah, mimi na
Angekuwa uhai. Kata alikuliwa sehemu gani ya mwili?
Hakuna.
Okay, so swali, umekuwa umetoka hospitali.
Eh.
Mtoto anafeel aje?
Sasa hii kako poa, amepewa tu dawa ya joto na ya kumaliza homa.
Also mtoto ako fiti. So kako kakana kakagonjwa hivi. So umesema umeenda Uganda.
Eh.
Mumeona officially bro. Kuna kitu imeanguka hapa na isiume mtoto. Bro, oh, kameenda tena. Bro, kama ninge ama umekaona? Nikasume mtoto kameenda. Bro, kama ningependa kuuliza, nyinyi mnapeananga mahari aje?
Sisi
Mahari ya Uganda mnalipanga aje?
Mahali kwanza kuna ile kitu inaitwa kwenda kwa senga.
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 Okay, ngoja. Senga ndo ndugu ya sister ya baba.
Eh, sister ya babangu.
Anaitwa Senga.
Senga.
Sisi tunaita Senge.
So ndio nitampeleka huko na yeye pia atanipeleka Kwa Senga upande wake.
Kwa Senga.
Sasa inafika pale inaitwa kwanjura. Kwanjura ni kupeleka mahali kwao na bibi.
Kwanjura. Also mahari ya kwenu inaitwa kwanjura.
Kwanjura.
Venye nyinyi mnaita rurasho.
Sasa kwanjura, kwanjura kumaanisha yeye ndiye anani-introduce kwao na ninapeleka mahali huko.
Rurasho.
So na kuna ile tunaita imbaga.
Imbaga. So umepeleka kwanjura kwa huyu.
Yes.
Walileta kwanjura.
Eh, alileta.
Umechange idea ama bado?
Bado.
Mbona hataki kuchange ID? Huyu bado ni Mkenya nani?
Si ndio, si ni Mkenya, sinajua ni Mkenya.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevo.
Wewe unaitwa nani?
Shiro.
Shiro bado ni Shiro. Yafaa mtafutie jina ya Uganda huko mumuite na Balayo.
Ah, si tunao kufanya mbaga, hatujafanya mbaga.
O mkifanya sasa mbaga ndo nini kwa Kiswahili?
Mbaga harusi ambayo iko na barua ya kabaka wetu, king wa kwetu na barua ya government.
O harusi ndo mbaga.
Hapo ndipo
Ya kuonyesha is called marriage certificate. Eish.
Hapo ndio itaitwa Kevin Kagabo.
Unaona usha Kevin Kakabo. Kakabo ina wewe unaitwa Kevin Kakabo.
Yes.
So jina yako ya Kisungu unaitwa nani?
Tabitha.
Anaitwa Tabitha Kevin Kakabo.
Kagabo.
Sasa Tabitha Kakavo.
Tabitha Kagabo.
Wachana na Shiro. Shiro, forget about it. Mwanamke hana kwao, anaweza enda ishi mahali popote. Mahali popote. So bro, ukiishi Kenya, umesema Kenya is a beautiful country. Kenya is a good country. What are the challenges you are passing through while you are in Kenya?
According challenge zetu na bibi yangu ama challenge ya maisha?
Challenges za Kenya, za maisha ya Kenya sasa.
Ah, si rahisi. Unajua kila mwanaume lazima uhaso, lazima utafute kitu uweke kwa meza ndio familia yake iweze. Mwanaume ni kujituma popote, hata hawa wanatumia ndege ni kujituma bro. Maisha ni the same, ule anatumia ndege, ule anatumia miguu, wote wanatafuta kitu moja, kuwa sawa na kuangalia familia zao zikuwe nzuri.
Moja. So challenges unapitia na wewe?
Challenge ziko, si rahisi, hata kunikubali haikuwa rahisi. Cause mimi nilikuja sina chochote, lakini sasa najaribu. Hizo nilikuwa challenge za kwanza, lakini ni kawaida kwa family kunakuwa Msongamano hapo pale na pale, saa zingine mmekasirikiana, lakini si lazima wazazi wetu wajue, tunaweza tukahandle sisi wawili, kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo. So nyinyi mna trustiana?
Ya, namtrust.
Unashikanga simu yake?
Hapana.
Unashikanga simu ya mume wako?
Ah, sishikangi.
Mbona hamshiki? Mbona ushiki simu ya mke wako?
Sasa mimi nina yangu, nilimnunulia yake. Sasa yote ni digital.
Aya, wewe unaweza tamani kushika simu yake?
Naweza tamani juu namtrust.
Oh, hakuna, no problem. Wewe unaweza tamani kushika simu ya mpenzi wako?
Akinipatia ni sawa.
Akikataa?
Kama hajanipatia ama maybe kama yangu imezima naweza tumia yake kidogo.
Kidogo. So kulingana na hii challenge yetu ni mtu unashika simu ya mtu wako. Utakubali?
Mimi akiniomba sioni.
Muombe sasa. Muombe. Anasema ukimuomba atakupea, muombe. Na wewe haya wewe Na wewe unaweza pea mume wako simu ama pia akikuomba?
Sasa kuna yake.
Mi naweza mpatia.
Mpe na umuombe yake.
Nisaidie na yako.
This is now there we come. There we come. There we come. Aya, next. Next, next. Unataka kufanyia nini simu yake?
Mi simu yake naweza taka yani nione watu wenye huwa wana vibe na yeye.
Hivyo hapo na wewe.
Ana vibe. Sasa kuvibe inakujaje? Mimi nakuanga saa zingine nimeenda na machali wangu kwa baa nini, saa zingine wametapika, utatamani kuangalia vitu kama hizo kama wamelewa.
First of all, huwezi kuwa na rafiki kijana, lazima ukuwe na rafiki dem.
Hapo tu kwa dem, ndio. Leave it there.
Kwa demu.
Leave.
Sasa mimi kazi yangu naijua ni ya saruni na tengeneza wanawake nywele.
Oh, wewe ni salonist?
Yes.
Bro, kazi ya salon ni mbaya sana. We kazi yako unashika wasichana nywele. Mbona hujashuka hiyo nywele?
Sasa yeye hataki nikimgusa kichwa ananikera, anaanza sijui nini.
Anashuka nywele huyu.
Eh, anafanya salon.
Bro, unafanya kazi ya salon?
Eh.
Manufaa ni yapi? We kazi yako tu kushikashika mademu.
Si kushika, si ni kazi kama ingine. Kama venye mademu siku hizi wanatembeza lori. Eh?
Lakini wewe uko sawa akifanya kazi ya salon?
Mi niko sawa.
Bora ameleta kitu kwa nyumba.
Eh.
Analetanga ama aleti?
Hatujailala njaa. Sometimes watu nasaidiana kama mi niko na kazi.
Sometimes.
Nikipata kitu kidogo na natoa, tunatoa, tunasaidiana.
Oh.
Eh.
So bro, umesema tuko sawa. Leta nikuonyeshe. Hii ni ya nani? Ya mke. Na hii ni ya mume. So tutafanya hivi ndugu.
Si unabeba wapi? Umesema ni interview nafanya.
Oh, ni interview. Sibebi kwa mfuko. Haya. So tutafanya hivi. Mimi
Na hiyo zawadi naitaka, hiyo zawadi mnisaidie.
Zawadi itakuja tu. Zawadi, sikwambia zawadi si rahisi ikuje. Zawadi itakuja tu with condition. Kama utatokea ukiwa fiti na wewe pia atatokea akiwa fiti. Only that.
Mi najitrust.
Na wewe Unajitrust?
Nitatokea nikiwa fiti.
Eh.
Haya sawa. I will take this time. Nikupe dakika 2. Na pia wewe dakika ngapi?
Mbili.
Wewe uambie mama maneno matamu. Mbona unampenda? Mbona ulimchoose? Plan zenye uko nazo na yeye, na kama kuna vitu anakosea ukosea, umwambie arekebike saa hii. Umwambie mke wangu, mimi sipendi ukivaa longi, labda anavaa longi, labda anavaa hizi viatu na upendi, labda yani mrekebishe, labda anapika chakula late, labda anaweka chumvi mingi ama supu mingi. Unajua Wakikuyu na supu, Wakikuyu na supu.
Hiyo nilimfundisha siku hizi anaelewa.
Anaekanga supu.
Anajua chakula ninayopenda ya kwetu.
Wakikuyu githeri supu, waru supu, mchele supu, mayai supu.
By then nilikuwa hivyo but akanifundisha.
Pia mnaweka mayai supu?
Ah, nilikuwa hivyo but venye tulianza Eh, nilikuwa naeka.
Hata mayai ulikuwa unaweka supu?
Juu Wakikuyu tu unakwanga hivyo.
Supu, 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 supu. Sasa umkataze, labda kuna kitu anafanya na wewe upendi, na wewe pia
Hiyo tunaweza ongelea nyumbani bana.
This is called remembrance. Tuko kwa kamera. Ndo hata ukifika kwa wazazi unasema mimi nilimwambia. Hata kuna siku tulikuwa kwa kituo Smart KE TV nikamwambia sipendi hii na hii. Pia wewe kama mzaa anakuja nyumbani late, mzaa anakosea mahali padogo padogo, kuna mambo yaendi vizuri, mbona unampenda kila vitu, kila kitu. Pia wewe mwambie. Mkimaliza tuanguke nazo, mimi niende. Karibu haraka haraka. To save time. Ukimaliza mniite, niko hapa.
Baby. Cha kwanza nakupenda kwa sababu ni zaria mtoto. Cha pili, we ni mvumilivu. Cha tatu, kunisikiliza. Hiyo tu.
Mi naweza taka kukwambia, mi nilikupenda juu nakupenda sana juu uko understanding, uko mtu caring.
Hawezi kanicheat. Hauni cheating?
Siwezi nikakucheat juu ya venye nakupenda hadi wana hakuna hakuna, actually hakuna hadi na kuna wengi wameishi kunikatia, nawaambia hapana, mi niko sawa, siwezi kucheat, uko mtu understanding, caring,
Hauni cheating? Na kale kaboi kanapitia pale ni kanajipitisha pitisha pale. Okay.
hakuna issue yoyote,
Hapo hii zawadi watatupewa, si wanatuongelesha vitu zao.
hakuna issue yoyote.
Okay. Sawa.
Unakuja home masaa iko sawa, si ati unachelewa kukuja kwa nyumba, kila kitu iko tu sawa.
Sawa. Lakini mimi nakutosheleza.
Eh, kabisa.
Sina kasoro yoyote.
Hauna hadi mi hapana, najua unicheat, mi najua unicheat
Huwa ujamu na mimi. Katoto kanazidi joto bana.
kwa maana nakutrust, unicheat. Aka katakuwa hapo, si tumekabaia dawa, kako tu sawa, tukapee tu time.
Takuwa sawa. Eh.
Umeongea aje?
Sasa tumeongea zetu bana.
Sasa kutaka kusikia.
Sasa na tutakwambia
Mimi nitaenda nikae chini.
kwa sababu
Pia mimi nitaenda nikae chini nisikizie kwangu kwa nyumba niseme hapa walisema nini. Sasa utamu wa hii video ni kusikiza kenye mliongea. Pia mimi nikiwa kwa nyumba nakaa nasema aha, hapa nisikie Kevin alisema nini.
sasa hiyo video utatupatia pia sisi.
Hii video nitawekea kwa YouTube.
Eh.
Watch channel inajiita Kito Smart KE TV. Channel inajiita Kito Smart KE TV.
Eh, mi nauchingi hizo video.
Unapenda kuwatch hizi?
Nikiwa kwa nyumba.
Watch. Hii ilikuwa nani?
Yangu.
Shika yenye nimetoa tu tunaanza nayo. Tuwekee password. Tunaanza na baba. Unachiti baba?
Ambi simcheat.
Kuna mjamaa anakusumbua?
Hadi wakinisumbua msitakangi kuingia box juu napenda bwana wangu.
Wanakusumbua lakini. Wakukule wakuache.
Wewe acha usema hivyo.
Bro, unajua bro unajua wanasemanga mke akiwa kwa ndoa ndiye anakatiwa.
Ndio hii.
The moment akitoka tu kwa ndoa hivi akatiwi
Si wangu. Si wangu.
Si wako. Sasa acha tumfukuze kidogo tumsengenye, si ndio? Aenda asimame pale. Enda huko tukusengenye. Basi turudi hapa kidogo tupite. Umemsave nani?
Babes.
Simama hapo. Umemsave nani? Bro, unampenda ama unadanganya mtoto wetu wa Kenya?
Kwa nini?
Unadanganya mtoto wetu wa Kenya ama unampenda tukunyang'anya tu sasa?
Mbona wewe unaona hivi?
Sawa, tuangalie venye amesefiwa. Hapa hivi tuko na brother, big brother. Sina hata kitu ya maana hapa. Ah, Mtiso. Mtiso tena. Sasa bro, sasa upale tu anakuchiti na Mkenya. Utafanya aje?
Eh. Wewe sijui. Walai sijui. Hiyo kesi itaamuliwa na Mungu tu.
Hiyo hujui. Na wewe huwezi mkuwa na mjiti.
So, hajawahi.
Sawa. Kuna watu wanamuuliza tu hapa, utakuja nyumbani siku gani? Nikikuja nitawaambia. Sijui kama kuna vitu za maana hapa.
Sawa, basi naona muda inayoyoma, sijui.
Tunamalizia, hata hakuna kitu ya maana tunafanya hapa. Tunamalizia. Sioni kama kuna kitu. Labda wewe angalia, labda unaona kitu. Hata message mingi ni za promotion, Safaricom, zile za 266 what. Hakuna message ya maana ziko hapa.
Sasa najua na wewe saa zile wana delete anyway, mimi namwamini tu, mimi hamna haja niangalie hata kuangalia.
Madam, hii simu yako haina kitu hata nikiangalia. Juu tunaona tu hapa tutabasamu Mungu. Sijua tutabasamu Mungu ana mpango mzuri kwani. Sioni kitu ya maana hapa, spam please call me. Hizo tu. Sioni kuna kitu kingine hapa. Kuja tu. Hizo ndio text mimi naona hapa you are not cheap. Bado ni miezi ngapi?
Kona mwaka.
Oh, wako na mwaka.
Eh.
Shika. Uchiti. Sasa mtu amehold zawadi yako ni huyu. Pia akipatikana tu venyewe amepatikana hivi. Mimi na wasoti sahi.
Okay, password. Wewe pia upotee kidogo. Sasa pia wewe potea kidogo. Unampenda mzee?
Eh, nampenda sana.
Kabisa.
Kabisa.
Nini kinachofanya umpende?
Juu kwa understanding, mtu caring na mtu mwenye ukimwambia tu kitu anafanya, ana provide everything unataka.
Oh, he's there for you.
Yeah.
Hajai kudanganya.
Ajai.
So that's why you love him.
Yeah.
Okay, ni sawa. No problem. Umemsave nani?
Sweetie.
Umemsave Sweetie? Hii ni namba yako.
Eh,
Hii namba yako.
Hii si yangu.
Hii ya chini ni yako.
Eh, hii ya chini ni yangu.
Hii ya chini ni yako. Hapa hivi. Kuna anajiita Monica. Hii nimepata tu.
Monica.
Nimeambia Monica nitakuja Jumamosi. Juu nimeandika jina nitakuja hapa. Niambia Monica nitakuja Jumamosi saa 5 asubuhi nikimaliza kutoka salon. Monica akamwambia but siku hizi umekuwa mbaya, hata ukikuja kwangu hutaki kunishikashika kwa nywele. Monica akamwambia ni sawa. Huyo akamwambia ni sawa. Sometimes nakujanga nimechoka, si unaelewa kazi yangu ya salon. Mostly nikifanya kazi vidole zinakuwa ngumu ngumu. So sometimes nakuja kama nimechoka, akamwambia ni sawa. But babe, do you really love me ama unipendi? Kwa sababu sometimes unakuwa busy, alafu nakushuku usiku usiku tena hutaki kushika simu yangu. Akamwambia usiku sitaki kushika simu yako sababu nakwanga nimechoka na mimi nikifika kwa nyumba ni kulala, sababu asubuhi naamkia kazi mapema, lakini si huwa nashinda na wewe.
Wa?
Umenipata?
Eh.
Huwa nashinda na wewe. Akamwambia tena sasa itakuwa aje ndo nijue unanipenda? Akamwambia nikikuja hiyo Jumamosi ndo nitakwambia venye iko, but pia mimi na appreciate, sijaisikia msichana mtamu Kenya kama wewe Monica, imagine you are blessed. Nasikia ati Wakenya mko na mafurumbanya na ni ukweli, hiyo yako ni mafurumbanya. Sijaiona kitu kizuri kwako kama hiyo mafuru.
Akina vile nimemtrust.
Monica akamwambia lakini mimi nitakuja kukuacha sababu ya kitu kimoja. The moment nikipiga simu usiku kama ushiki, unafanya nianze kuingia na waziwazi kuwa unanicheat ama umeoa. Akamwambia mimi sijaoa. Mbona niharakishe kuoa na mimi nangojea nikuoe. Tangu nitoke Uganda nikuje Kenya, mimi sijailala na msichana yote wa Kenya kama sio wewe.
Wa? Na vile nimemtrust aki.
So akamwambia niko ready kukupeleka Uganda kama unataka. Pia akamwambia wa, na mimi nikifika Uganda ndaweza kuongea Kiganda. Akamwambia usijali, kuna some areas tunatumia Kiswahili, ingine tunatumia Kizungu. So Kizungu na Kiswahili kama unajua, na mimi naona ni mtu umeenda shule, hautashindwa kuongea Kizungu ama Kiswahili, lakini mimi nakupenda. Akamwambia babe, naomba unisaidie na shilingi 10,000 nifanyie ile project nilikuwa nimekuambia. Akamwambia ni sawa. Na hii pesa alimtumia siku gani? Juzi on Wednesday, na leo ni Friday.
Na mtoto ameishi kuwa mgonjwa.
Nimetoka hospitali, mtoto ni mgonjwa.
Tumetoka kwa hosi, mtoto ni mgonjwa. Nimemwitisha pesa hataki. Kumbe pesa alitumia Monica.
Ametumia hapa Monica 10,000
Na namuitisha pesa tupeleke mtoto hosi, ni mgonjwa, hataki. Nimeishi kumtrust. Mtoto amekaa kwa nyumba wiki moja na nusu. Mtoto ameishi kuwa mgonjwa.
Nimemtumia shilingi 2,000, ni message ndio hii. Babe, nimeshukuru nimekuwekea 2550. Kamwambia niko sawa. Kamwambia okay, na uende ufanye na ukitoka huko upige picha unitumie, sababu siku hizi kumekuwa na ukora na pesa. Akamuuliza kwani babe unitrust? Monica akamuuliza kwani babe unitrust? Akamwambia nakutrust, lakini we ni sawa, nitakuja Jumamosi kukuona, lakini najua huko kwa siku zako haunyeshi. Monica akamwambia sinyeshi, wewe jua ukifika kwangu ni kukulana after kukulana. Akamwambia ni sawa, pia mimi nakumiss na niko kutu vibaya sana.
Wa?
Hata ama ndiye anachangia mtoto akiwa mgonjwa mgonjwa, ama nyinyi hamnanga hizo?
Mtoto ameishi kuwa mgonjwa, nikamuitisha siku ingine pesa, kaniambia aje, acha ifike kwa M-Pesa anakuja. Si kumuonanga ni kama hadi alienda kwa huyu Monica.
Sasa muite umuulize hapo sasa.
Tukisoma aje message tushaona. Ameplani kupeleka Monica Uganda venye amekupeleka wewe. Mara namwambia ajue kuongea Kizungu na Kiswahili. Hapa amemtumia 1200 Monica na complain usiku, mbona uniongeleshi ama umeoa? Anasema yeye hajaoa, hajai kula msichana Mkenya kama si Monica. So labda umuite umuulize.
Kuja. Babes, kuja. Babes, Monica ni nani?
Monica? Kwani Monica ni Monica ndio nani?
Monica ni nani? Si nimeona message mingi kwa simu kuhusu Monica.
Monica labda ni
Hizi message ni za nini hizi?
Message gani?
Monica, ni mnaambiana na Monica.
Sasa mimi message zangu nahusiana nazo nini?
Mbona unanificha? Monica ni nani? Hadi ulimtumia 12, ulimtumia dhao na mia mbili hapa.
Monica ni customer just. Hii ilikuwa balance yake ya nywele, nywele hatukupata, nywele hatukuipata, nywele ikabidi nimrudishie pesa yake.
Balance gani? Mtoto ameishi kuwa mgonjwa. Si mtoto ameishi kuwa mgonjwa.
Najua si mtoto si amesamehe.
Ulinidanganya juu umeenda kwa M-Pesa ku withdraw, ulikuja huku kuja, ukaenda kwa Monica. Monica ni nani?
Monica ni just customer. Mimi si Monica simjui.
Mtu hadi mwenye mmelala na yeye unaniambia ni customer.
Wapi nimelala na wewe?
Hizi message ni nini zinadanganya?
Mimi kila siku sinalala na wewe. Kila siku sinalala na wewe.
Monica ni nani? Unalala na mimi lakini unaenda kulala na mwingine.
Mara acha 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 maneno mengi, acha maneno mengi.
Monica ni nani?
Monica si Monica Monica najua ni customer, ni Monica anakujaga kwa saloni tunamtengeneza makucha na hati nalala mimi si kila siku nalala kwangu.
Hakuna maneno mingi naleta hapa. Monica ni nani? Customer wapi? Customer hadi unalala na yeye. Kwako wapi?
Sasa unamaanisha nalala huko mchana huko kwa hoteli.
Hadi hiyo thou ungenitumia at least nipeleke mtoto hosi. Mbona hukunitumia?
Siwa nakupatia pesa, siwa nakupatia pesa.
Unanipatianga lakini nilikuitisha za mtoto za usiku ukakataa.
Hata saa hii yenye nilikuwa nayo yenye nilikuwa nayo si ndio tumetumia bibi.
Dawa ya 50 bob, hiyo ni pesa 50 bob.
Hizo ndizo nilikuwa nazo.
Na mtoto na astahili adungwe shindano ya pesa ngapi?
Hizo niko ndizo nilikuwa nazo. Sasa unataka nizitoe wapi kama sina?
Si pesa zako zote unapeleka kwa Monica?
Monica huyo ilikuwa balance. Yeye alinituma nywele, mimi nywele sikuipata ikabidi nimi.
Hadi mlilala na yeye. Mbona unaji-explain?
Wapi?
Sema kitu. Mimi nimeishi kukutrust.
Jamani, na nini baya hii nayo?
Bro, sio hivyo. Hata umeplani kupeleka Monica kwenu.
Hmm? Hii ni nini
Amemwambia
Eh.
mbaya nani? Sasa hii ndio zawadi ulikuwa unataka kunipatia.
madam, amemwambia aje?
Hii ndio zawadi umesema unataka
Umesema unataka kumpeleka kwenyu.
Bro, mimi usiniwekelee kwa mambo sijajua.
kutupatia. Hii ndio zawadi ulikuwa unaniambia
Umesema unataka kumpeleka
Mimi nimeomba
unaenda kunipatia.
kwenyu.
simu, nimeomba simu nisome message.
Ama umeweka kwa nini unasoma message zangu?
Hapana. Sasa bro, sasa huyu mzee ni gani?
Kwa nini unasoma message zangu? Kwa nini unasoma message zangu?
Mimi nimeomba simu nisome message bwana.
Baby anakudanganya Monica, Monica ni mtu.
Usini babe, and babe Monica, Monica ni nani?
Monica ni
Monica ni nani?
Bro, mpaka are
Monica simjui, Monica simjui, simjui, simjui.
Nijibu Monica, unamjua, unamjua. Kwani hizi message zinasema aje?
Sasa Monica najua ni client, ni client.
Hadi una plan kumpeleka Uganda.
bro, sikiza bro.
Client mgani?
Monica ni client.
Ni client mpaka unamwambia ako na mafuru. Amesema ama hajasema?
Amesema.
Hiyo ni urongo. Hiyo ni
Unaambia client ako na mafuru.
Kwani mimi hizi ni nini?
kunisingizia mnanisingizia.
Hizi si mafumbanya.
Ama wewe ulikuwa nyinyi mnapendana, nyinyi mnapendana nyinyi wawili.
Ni nini? Hizi si mafumbanya niko nazo.
Nyinyi mnapendana nyinyi wawili mnataka
Bro, sipendana na bibi yako na mimi wewe.
Hizi si mafumbanya niko nazo. Nijibu. Hizi si zenye niko nazo.
Monica mimi simjui.
Hadi ati mpaka Monica ni mtamu.
Baby,
Mimi ni mtaro. Eh, mimi ni mtaro.
mtoto mgonjwa, achana Monica, Monica simjui.
Mimi ni mtaro.
Monica najua yule Monica yule najua ni client.
Unamjua. Client mgani huyo?
Mimi sijui. Monica simjui.
Client mgani? Mwenye una plan hadi kumpeleka kwenyu.
Monica simjui, simumupigie simu, simumupigie simu mumuulize.
Hatumpigi, tumeshajua kweli yote. Monica ni nani?
Simumupigie simu mumuulize huyo Monica, simumeona namba yake.
Nataka kujua Monica ni nani saa hii.
Simumeona sasa kama mnataka kweli mumupigie simu mumuulize.
Saa hii.
Mimi simjui.
Shika huyu mtoto, umpeleke kwa Monica.
Mimi simjui.
Shika mtoto haraka, shika huyu mtoto.
Mimi simjui, shika mtoto. Mimi simjui.
Umpeleke.
Mimi simjui.
Unasikia mtoto vibaya hapo.
Shika mtoto, amchukue ampeleke huko kwa huyo Monica.
Bro, siongee na mke wako hapa.
Achukue apeleke mtoto kwa Monica kama huyo Monica ndio wa maana.
Sasa naanza kuniambia Monica, Monica na mtoto ni mgonjwa.
Bro, kubali makosa yako man.
Simu imesema ukweli. Unaona hizo pesa? Eh? Mwone mpeleke
Mimi
Alikukupea pesa.
hosi.
siwezi kubali Monica, mimi simjui Monica.
Hakunipea.
Bro, hujui
Anatumia Monica pesa.
Mimi simjui.
Monica na message ziko hapo, wewe hujui aje Monica bro?
Ni hizo message hata sijaziona.
Nilimuitisha pesa ya mtoto akaenda akaniambia nimeenda ku withdraw na kuja. Sikumuona tena. Mtoto usiku ameshikwa na nini hakukuja.
Hata huyu ndiye anaweza kuwa anachangia mtoto akiwa mgonjwa.
Eh, huyu.
Atakulana ache nje anakuja anashika shika mtoto.
Alafu anakuja anashika mtoto.
Bro, mimi sijakuleana nje na Monica simjui.
Hebu shika huyu mtoto.
Ah, bro, umekuwa hata
Monica simjui, Monica simjui.
Umpeleke Monica haraka.
bro, hata saa tu ulikuwa uende huko.
Si umeona message zote, hakuna haja ya
Ulikuwa uende
Sasa
kudanganya.
Ah, bro wewe acha.
hii ndio zawadi, hii ndio zawadi.
Unaona venye una react, hiyo ni ukweli yote.
Bro wewe acha kuniwekelea bwana.
Hii ndio zawadi.
Hivyo venye una react.
Mimi naweza gonga hata hizi makamera zenu hapa.
Ah, bro achana na kamera. Maka wewe bro achana na kamera zangu bwana. Angalia huyu mzee.
Mbona una react hivyo juu ni ukweli, kitu ya ukweli.
Ukweli gani nawe?
Hiyo ni ukweli.
Ukweli gani nawe?
Mbona una react hivyo?
Ama ulikuwa umepanga na huyu jamaa mkuje kuniaibisha,
Tunapanga.
Tumepanga nini? Ni una ni cheat.
mkuje uniaibishe kwa barabara hivi.
Mbona amechukua simu? Si amechukua simu na ameona.
Ni simu mimi nimechukua nikasoma message.
Amechukua simu yangu.
Zako labda umezidelete
Mimi siwezi delete juu nakupenda na nakutrust.
Ah, bro wewe acha kufanyia mke wako hivyo bwana.
Wewe umenicheat.
Wewe
Unaenda wapi? Ama unataka kwenda kwa hiyo Monica?
sikiza.
Eh?
Mimi Monica simjui.
Hadi una plan kumpeleka.
Mi niko na mi Hizi si mafurumbanya niko nazo hizi.
simjui. Mimi simjui.
Hizi si mafurumbanya niko nazo. Unaenda wapi? Ama wa Monica ni mtamu sana, mi ni shimo niko nayo. Ama mtaro.
Hebu tuende nyumbani bana.
Unajulikana kwa wazazi wake.
Eh,
Unajulikana kwa wazazi wake.
Hebu tuende nyumbani.
najulikana hadi nilienda huko.
Mimi Monica simjui.
Nimeenda huko tukakaa huko na Madhindo ananitreat vizuri, everything ako sawa huko kwao.
Lakini huyu ndio kiangazi sasa.
Huyu ndio mimi hadi nilikuwa nimemtrust sana. Sasa hivi nampata na cheat na Monica.
Sasa mbona trust isiendelee?
Mpaka ameambia Monica ati hajawahi fanya aje? Ati hajawahi lala
Huyu
Bro, acha hiyo story bana.
na wasichana wa Kenya, si ndio?
Achana hiyo story.
Ati ujai juu mimi ni
Achana hiyo story bana.
we ninataka kujua Monica ni nani.
Monica simjui. Nimekwambia Monica ni client anakuja kwa salon.
Umjui aje? So ulisaidiana simu, ulisaidiana simu. Nataka kujua Monica ni nani.
Simpigie simu muulize.
Nimesema uchukue mtoto umpeleke kwa Monica.
Nimpeleke watu mtoto ni wetu sisi wote wawili.
Umpeleke kwa Monica, sijakataa, utamchukua, umchukue.
Sasa Monica, wewe umekufa ndio nimpeleke kwa Monica.
Chukua mtoto, si Monica ni wewe wa maana mwenye ako na mafumbanya.
Umekufa ndio nimpeleke kwa Monica. Hebu peleka mtoto nyumbani bana.
Simpeleki. Umchukue umpeleke kwa Monica, mimi nijikalishe. Wewe Monica ndiye ako na mafurumbanya kubwa, ni mtamu. Meshailala na yeye.
Mtoto tumemzaa sisi wote, tunamlea sisi wote.
Shika. Nimesema ushike umpeleke.
Twende wote sisi wote sasa twende nyumbani.
Na mbona unicheat? Ni nini sikupeangi?
Mimi ukucheat wapi? Mimi Monica ninayejua ni customer.
Mimi ni msafi naoganga daily, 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 daily.
Monica ninayejua ni customer, mumpigie simu mumuulize.
Customer mgani? Ukitoka kazi unapatanga kaa nimeoga. Ujaiona mimi ni mchafu.
Hebu toka barabarani bana.
Yaani sasa hata bro upeleke mwanamke wako sasa.
Hebu shika. Eh, ona hadi nywele venye inakaa.
Saro nikimwambia nimsuke nywele ananitukana sijui nini na nini na nini hataki.
Namtukana nini?
Nikimshika na unaniumiza bana.
Huyo Monica, huyo hajawai.
Wewe mwenyewe unataka umshuke. Eh. Anakupelekanga utengeneze wewe.
Ajai nikienda kutoka ananikazianga nashindanga kwa nyumba atakangi.
Hataki utoke. Mwenyewe anataka akushuke. Bro, unajua kushuka style zote.
Huyu. Hebu shika.
Hey.
Huyu kazi anajua ni kunini na Monica hapa shika.
Shika mtoto bwana. Anu mtoto mgonjwa mshike vizuri bana.
Ni mgonjwa wapi?
Mtoto mgonjwa bana.
Kama ni mgonjwa ungenipe pesa za hosi. Shika mtoto. Hizo pesa ungenipatia. Tu kuniambia hapa mtoto ni mgonjwa.
Mi pesa niko nayo ndio tumenunua dawa saa hii.
Kama nywele yangu inakaa hivi umesha huyu 50 bob.
Amekupea pesa ngapi ukanunua dawa?
50 bob ni pesa.
Ndio umenunua dawa.
50 gana au si tumepeana si tumepeana 500 pale kwa
Hadi hiyo 50 bob imekataa. Wamekataa.
Kwa hospitali wamekataa.
Eh, wamekataa hiyo 50 bob.
si tumepeana 500.
Wanataka shinda anafai adungwe shindano tatu.
Na yeye anatoa 50 bob.
Mimi toa 500.
Anatoa 50 bob. Mwanaume huyu.
50 bob ya 500 ndio unaita 50 bob.
Lakini Monica unajua kumtumia pesa.
Huyu Monica ni nani bro?
Mimi simjui, najua client Monica.
Mm.
Eh, hawa anakuja tunamtengeneza makucha, anakuja tunamsuka.
Huyo client wako ndio Monica, huyo ndio mnaenda kulala na yeye.
So wewe unakula client.
Na mkuraje nawe? Siku ile nilituma pesa yake,
Unamkula za nini?
Nauliza. Mimi nauliza.
alitutuma nywele yake, nywele nikaikosa, ikabidi nirudishe pesa
Mimi
Hizi message
yake.
nauliza tu, mimi sijasema.
ni za nini? Hii umeshaniambia nikae chini unishuke.
Sasa mimi umeona meseji zangu nimemjibu.
Hii ni nini niko nayo? Si mafumbanya.
Umeona meseji zangu nimemjibu. Kama yari
Umemjibu, umemwambia aje? Ati uko kutu. Kwani mimi sikutoangi kutu?
Hapo taumtoangi kutu.
Eh? Mimi sikutoangi ama yenye niko nayo ni mtaro.
Sasa bro tufanye aje? What can we do?
wewe ndio umeanza ya malizi.
Mimi hakuna kitu ndayamaliza aje.
Jamaa usinitie hasira bure.
Nataka kujua ukweli.
Wewe ndio umeanza ya malizi.
Hakuna siri unatiwa. Nataka nisijue ukweli yote.
Mimi kwanza nimeenda mimi.
Monica ni nani? Monica ni nani? Umeenda wapi?
Toto tokeni hapa. Toto tokeni. Tokeni.
Nataka kujua Monica ni nani. Uniambie leo.
So mpigie simu muulize.
Hakuna simu nampigia, tumejua kweli.
Sasa namba ndio hiyo hapo.
Umemwambia uko kutu na utaenda Jumamosi.
Mimi nimesha kwambia ni client.
Ulikuwa unaenda huko kufanya kama hujui Monica.
Ni client. Monica ni client.
Client mgani?
Ah.
Mwenye hadi mnalala na yeye.
Sasa nichukue ngoma nikupigie ngoma ndio usikie kwamba ni hebu bana, hebu acha kunipa kero.
Kwani gani? Sitaki kujua. Bana ni mchukue hapo.
Unanikera bana.
Huyo mtoto wako umpeleke kwa huyo Monica.
Hey bro. Nani bro kujeni
Wangu na wako. Ni wako na nambeba sisi wote.
hizi vitu za kuacha watoto hapa sipendi.
Mchukue umpeleke kwa Monica.
Chukueni huyu mtoto wenu.
Tumbebe wewe, si wewe ndio umeyafanya yote.
Hebu chukueni huyu mtoto wenu nani?
Si umbebe wewe mwenyewe, si ndio umefanya hayo yote.
Ni amchukue ampeleke kwa Monica, atampeleka hosini ama wale na yeye.
Monica mimi simjui Monica.
Hebu nani chukueni huyu mtoto tafadhali.
Monica simjui.
Nani sikiza bro, chukua huyu mtoto.
Ah ah, usiniguse.
Amchukue.
Sasa madam, chukua mtoto wenu.
Amchukue.
Sasa mchukui mtoto?
Achukue mtoto ampeleke kwa Monica. Yeye ndiye ananicheat. Simu yangu umepata aje? Haina kijana hadi mmoja nimecheat na yeye. Yeye ndiye ananicheat.
Lakini si uchukue tu mtoto muongee ukiwa umeshika mtoto.
Mchukue. Huyo amchukue.
Eh, chukua tu mtoto. Madam, mtoto si wako.
Huyu mtoto utampeleka kwa Monica.
Mchukue tu. Mchukue tu. Bro kuja hapa.
Huyu mtoto upeleke kwa Monica.
Bro kuja hapa.
Anaenda wapi na hizi hasira zake?
Bro kuja hapa. Kuja hapa ndugu yangu.
Uchukue mtoto umpeleke kwa Monica.
Bro ufanyi vizuri wewe.
Nini?
Huyu mtoto ukiendelea kulala na wanaume mtoto wanawake mtoto atakuzidi kuwa
Ametoka kuniambia ananipenda. Hadi kwa maana
Mbona mnanisingizia?
mgonjwa bwana.
anagonjeka.
Mbona mnanisingizia? Just
Juu ni kitu ya ukweli kwa hapa.
Mtoto atazidi kuwa mgonjwa bwana.
message mumeona tu ndio mnasema mimi nimelala na Monica.
Hizo message zinaongea ukweli bwana.
Monica ni customer wangu.
Mtoto atazidi kuwa mgonjwa bwana.
Ati mtoane hadi kutu. Hadi kwa maana mtoto ameishi kuwa mgonjwa.
Anaandikiwa mashindano kaa tatu hapa kaa ng'ombe. Huyu ni ng'ombe, dadungwe shindano kaa tatu. Acha kuniangalia.
Bro, ufanyi fiti bwana.
Huyu mtoto ni mgonjwa, sasa umetoa 50 bob. 50 bob ni pesa. 50 bob ni pesa. Mbona unanyamaza? Nauliza 50 bob ni pesa. Huyu mtoto utachukua.
Si ni pesa, unajua venye inakuwa nimeiswetia. Si ni pesa.
Sijakataa.
Si ni pesa. Si kila siku nakula.
Nyonyaji uko na pesa. Oh, una afford ya kutumia Monica afanye shopping. Nywele yangu inakaa kaya mwenda azimu hapa Monica unamshuka every day ukimassage hapa kichwa. Huyu mtoto utamchukua mpeleke kwa Monica, mkae na yeye. Kama Monica ni wa maana, mwenye hadi ako na mafurumbanya kubwa huku. Mi sina.
Okay, ni sawa madam. Madam, are you okay with that? Are you okay? Are you okay?
Achukue mtoto.
Achukue mtoto.
Apeleke kwa Monica.
Bro, unachukua mtoto?
Tunambeba sisi wote, tunamlea sisi wote.
Mkiwa na nani?
Na wewe.
Maybe umpeleke kwa Monica.
Monica mimi simjui.
Umjui na kwani unalalanga na customer?
Monica simjui.
Okay.
Ama maybe hapa uko na wasichana wengi.
Okay, fanya hivi. Okay. Madam, madam fanya hivi. Nataka muongeleshane tu mjue venye mtasaidiana, sawa? Nani director, kata hiyo video tu. Director. Director, kata tu hiyo video waweze kuongeleshana wao wenyewe kwa wenyewe. Thank you.